Rafiki yako kada mwezio wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, mmemteua rasmi kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mengi yameanza pia kuibuka. Natamani kusikia pia kwako kwanza, kabla hatujazungumzia hayo ambayo wanayosema Watanzania na especially wanasiasa. Baada ya kusikia hiki, nini kimekuja haraka haraka?
Mimi swala la uteuzi wa Paul Makonda, kimsingi kwanza ninampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninampongeza Mama Samia kwa sababu aliangalia dada yetu Sophia Mjema, sio kwamba hafai kuwa kiongozi. Sophia Mjema ni kiongozi mmoja mzuri. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa diwani, nimefanya naye kazi nikiwa mwenyekiti wa siasa, vyama vya siasa. Nimefanya naye kazi Sophia Mjema. Lakini beto hili la kuelekea 2025 lilikuwa linataka mtu kidogo ambaye ni tough. Kwa hiyo chama
Kwamba yeye hawezi.
mtu tough. Yeye ni kiongozi, lakini tough ni issue nyingine. Kazi ya siasa ni maneno. Kazi ya siasa ni kujibu hoja, hoja kwa hoja. Ukipanga na pangua, ukipangua na panga. Ndio kazi ya siasa. Sasa mamangu, dadangu Mjema kwa umri wake anatakiwa afanye kazi ya ofisini, kazi ya kushauri na nini. Lakini Makonda, baada ya kusikia Makonda na ameteuliwa, mimi binafsi nilifurahi. Na wana CCM tumefurahi. Na tumempongeza sana Mheshimiwa Rais. Na naendelea kumpongeza, na leo atakaponiona Mheshimiwa Rais nasema umefanya jambo zuri sana. Kwa sababu Makonda ni kiongozi sahihi.
Na ulitegemea atateuliwa
Nilitegemea kwa sababu ni kiongozi, ni kijana, hata kama yoyote ile, sio tu ya uenezi, angeteuliwa kwa nafasi yoyote, kwa sababu bado ana uwezo na bado ana nguvu.
kwa nafasi hiyo?
Kwa hiyo kwa nafasi ya uenezi, hata mimi niliwahi kufikiria kwamba Makonda siku moja atakuja kuwa mwenezi, kwa sababu ni mtu mwenye influence, ni mtu mwenye guts, ni mtu mwenye uwezo wa kuzungumza, ni mtu mwenye uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Paul Makonda, na Watanzania tumefurahi sana, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wengine kwa ujumla.
Nimeona Sempenda kaja.
Na tumesema usiyempenda kaja. Na niseme tu mama, ninakupongeza sana. Na ni kitu cha ajabu, wewe una timu yako Simba au Yanga, alafu washabiki wa Yanga wanawaambia Simba msimpangie mchezaji huyo asicheze hapo. Ndio haya tulikuwa tunaona siku mbili hizi. Yaani Chadema, Mange Kimambi pamoja na Kigogo na wapambe wa Chadema wanasema Makonda hafai kuwa kiongozi. Yaani upinzani wanatupangia CCM nani awe mwenezi. Mimi niwaulize Chadema, mbona sisi hatujawapangia nani awe mwenyekiti wa Chadema? Mbona hatujawapangia nani awe makamu mwenyekiti wa Chadema? Mlipomchagua Tundu Lissu sisi tuliwaingilia? Hatukuwaingilia. Kwa hiyo msituingilie. Makonda ni kiongozi sahihi, na mkiruka anaruka na nyinyi, mkitembea chini anatembea na nyinyi, ana uwezo huo. Kwa hiyo mimi nimpongeze mama sana. Makonda ametuletea mtu sahihi. Ni mtu mwenye strategy.
Wanasema kwamba nimemsikia pia nani Mange.
Ndio. Ndio.
Inasemekana kwamba CCM bila Makonda haiwezi kwenda.
Hizo ni porojo tu. Ukisema CCM bila Makonda haiwezi kwenda ni porojo.
Pia mmemrudisha
Makonda amekaa nje ya benchi toka 2020 baada ya uchaguzi. CCM haijaenda. CCM inaenda kila siku. Makonda tumemleta kwa ajili ya kupambana na upinzani ili tuhakikishe tunashinda mitaa yote na tunashinda ubunge. Ndio hicho kinachowauma. Yaani lengo la upinzani ni kuchukua dola. Na sisi kama chama tawala lengo letu ni kuhakikisha dola tunaendelea kubaki nayo. Tunabaki nayo vipi? Ni lazima tuwe na kiongozi makini, mwenezi makini ambaye ana uwezo wa kupanga na kupangua hoja za upinzani. Makonda jeuri hiyo anayo. Na ndio maana hao watu nimemsikia jana na ndugu yangu, brother zangu Tundu Lissu akiongea maneno mengi ambayo ni ya hovyo ya kufikiria kwamba sisi tutakata tamaa. Oh, Makonda sio ni criminal, Makonda ana kesi wapi? Ana kesi wapi? Ni nani alivamiwa na Makonda?
Anasema yeye ndio aliyowaleta.
Kesi ipi? Yeye ni mwanasheria, mbona hajamshtaki Makonda kama anasema aliwaleta? Na ushahidi gani aleta ushahidi? Ni ubabaishaji, kuwadanganya ulimwengu kama Makonda ni criminal. Makonda hana kesi yoyote, na kama angekuwa na kesi mama angekuwa ameshamchukulia hatua. Kwani yeye ni wa kwanza? Tulikuwa na kaka yangu DC Sabaya, mbona alituhumiwa na makesi mbalimbali? Si amelala ndani, lakini mwisho wa siku kesi zake zimeisha na yuko mtaani. Makonda hana kesi yoyote. Na siku zote, ndugu mwandishi, siku zote wanasema mti unaozaa matunda ndio unaopiga mawe.
Wanasema
Hawa wapinzani wanajua mziki wa Makonda. Tumeona Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapo upinzani ulianza kupotea hapo. Maana zile kero za wananchi zilikuwa zinakwisha. Anashuka anamaliza kero za ardhi, kero mbalimbali, makesi ya kila namna. Paul Makonda. Leo tumempa uenezi, atashuka tena mkoa kwa wilaya kama mwenezi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinasimamia ilani. Yaani serikali inatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio wasimamizi wa ilani. Kwa hiyo tuna wajibu kama chama kwenda kuangalia halmashauri ya Kinondoni wanafanya nini. Tuna wajibu kama chama kwenda kuangalia halmashauri ya Bukoba wanafanya nini. Sasa kwa gati alionao Makonda, mimi niseme tu Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi watapumzika. Hii kazi Makonda anaenda kuianza haraka iwezekanavyo. 2024 tunawapoteza. Hatuibi kula, tunawachapa kwenye kula kwenye boksi. Maana tutakuwa tusharekebisha hapa. 2025 tunawamalizana nao washikaji. Wao wapige kona, waende kusini, huko walikoenda na sisi tutaenda huko huko. Tutaenda kuelimisha wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya 1, 2, 3. Na ninaamini haya ninayozungumza Paul Makonda ataenda kuyasimamia kwa kupitiana na safu nzima Chama cha Mapinduzi. Comrade Shongolo akiwepo katibu wetu pale, mtu mmoja safi kabisa. Kwa mama yetu Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wa chama, tunahitaji yeye atapumzika wakati vijana wanaenda kushuka chini na kufanya kazi.
Nimeona katika andiko la Mange amesema kwamba Makonda ndio kipenzi cha mama. Lakini mbali na kuwa kipenzi cha mama, mama anaamini kwamba wana CCM wengine wanaweza kumsaliti lakini sio Makonda.
Mimi niseme tu ndugu mwandishi, Mange ni muhuni tu kama wahuni wengine. Mange anaishi mjini, anaishi huko Ulaya kwa kutegemea uhuni tu wa Tanzania. Kwa yule mimi mtu anayekaa na kumsikiliza Mange, to me naona ni mtu ambaye hajielewi. Mange ni muhuni kama muhuni wengine. Ni sawa na mtu unakaa unamsikiliza Kigogo ambaye leo anakuletea taarifa hii, kesho anakuletea hii, au yani. Kwa mimi niwaambie Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wasiokuwa na vyama na hao wa upinzani, Makonda ni kiongozi, Makonda ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, sio wa Chadema. Na ndugu zangu wa Tanzania, hawa upinzani wakisema hivi, tuna wajibu wa kuwajibu. Kwa hiyo mtu anapoinuka kama Lissu anasema Makonda is a criminal, Makonda sio kafanya hivi, hana evidence yoyote ya kuweza kumsue Makonda. Lissu ni mwanasheria, angeweza kumkamata na kumpeleka mahakamani, lakini Lissu ni mwanasiasa na kazi ya siasa ni maneno. Kwa hiyo maneno yatajibiwa na maneno. Kwa hiyo aongee na sisi tutaongea. Na sisi tunachosema kwenye Chama cha Mapinduzi, Makonda tumepata mtu sahihi. Na suni akisharipoti kazini, tutaona mziki ukiwa unaenda. Haya ninayozungumza leo ndani Kaboma, utakuja kuzungumza na mimi tena, utaniambia mziki wa CCM sasa hivi unaendaje. Yeah.
Hamdhani kwamba vita ambayo inakuja sasa hivi ni vita ya Makonda, yani kwamba watu hawapambani na CCM zaidi, wanapambana na Makonda kama hivyo anavyodai kwamba alileta watu wasiojulikana?
Watu hawana shida na Makonda. Wana Dar es Salaam hawana shida na Makonda. Wana Mbeya hawana shida na Makonda. Tanzania nzima hawana shida na Makonda. Wenye shida na Makonda ni upinzani. Kwa sisi hatutaki tutegemee kusifiwa na upinzani.
Lakini
Kama leo Mama Samia amewabadilishia vipengele vya kwenye mkataba wanavyovitaka na stili bado wanapiga kelele. Sasa sisi tuwasikize upinzani wapi? Sisi kazi yetu ni kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini kazi yetu ya pili ambayo mimi Makonda ataenda kuifanya ni kuhakikisha hoja mbovu zinazotolewa na upinzani, Chadema, CUF, ACT na vyama vingine mbovu, zinajibiwa kwa wakati sahihi na muda sahihi, kwa sababu yeye ni kijana na uwezo. Hicho tu ndio ambacho mimi nakifurahia.
Kwamba wakitoa hoja tutajibu kwa hoja. Makonda ana uwezo huo. Kwa hiyo kusema tu kwamba watu itaanza vita ya Makonda na watu, sio watu. Leo Makonda akienda Kariakoo hapo anakumbatiwa na kila mmoja. Lakini ukija kwenye mitandao, Makonda, Chadema, Makonda, sijui, yani serapishi. Ufanye kazi. Kazi yetu moja, watangaze sera yao. Makonda anakuja kusimamia ilani na kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeelewa? Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumewaahidi watu 2020. Tunaifanyia kazi hapa mpaka 25. 25 tunarusha ilani nyingine kwenda 30. Sasa nani kwenda kuisimamia na kueleza watu? Ni mwenezi. Kazi ya mwenezi ni kusema plaza. Na tumemweka Makonda kwa sababu ana mdomo, anaweza kuongea vizuri. Wa kujibu hoja za Lissu, kujibu hoja za Freeman Mbowe, kujibu hoja za Mnyika, kujibu hoja za ndugu yangu Zitto Kabwe. Maana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima waumie na lazima wachukie. Kujibu hoja za Mange, na Mange sio kumjibu. Mange ni comedy fulani, anajibiwa na Manara. Manara ndio size yake Mange. Kumjibu Mange ni kumpa title tu. Mange, Kigogo, Manara tutawamwachia, atamalizana nao. Sisi tutawajibu upinzani. Na sisi hatuwajibu tu hivi. Tunawajibu kwa maneno, tunawajibu kwa vitendo. Tunawajibu kwa maneno, tunawajibu kwa vitendo. Tukifika 2024, tukisimama jukwaa tunasema mpe huyu, mpe yule. Tukienda 25, kura zote kwa Mama Samia. Mama Samia amefanya makubwa, lakini hakuna anaye appreciate. Walikuwa hawezi kufanya mkutano Yaza, lakini leo Mama Samia waache wazungumze.
Wengine wanasema baadhi ya maendeleo ambayo yanakuwa yanaonekana, wanadai kwamba hata vikionekana ni vitu ambavyo Magufuli alishakifanya.
Ndio.
Yaani Samia hana alichokifanya, yani vitu vya Magufuli vile.
Ndugu mwandishi, ukisema vitu vifanya na Magufuli, nakupa mfano kwa hili jiji la Dar es Salaam. Magufuli ametengeneza BRT phase 2 kutokea Mbagala mpaka Kariakoo, kupita njia ya Chang'ombe, sawa, kuelekea mpaka Magomeni. Hiyo ndio phase ilikuwa inafanywa na Magufuli. Mama Samia ameingia anafanya phase 3 ambayo tunaiona sasa inaelekea Gongo la Mboto. Sasa vitu vilikuwa vinafanyika, watu lazima tuseme. No, kuna hospitali chungu nzima, madarasa chungu nzima, nani watoto wetu walikuwa wanakaa chini na upinzani ulikuwa unaongea. Lakini leo mama ameingia, madarasa yanajengwa kila kona. Hela za boost zinakuja milioni 500, bilioni 2, madarasa kila kona, hawayasemi. Kwa mama amefanya vitu wanavyovifanya hawavisemi. Tunaangalia, ukiangalia BRT na phase 1 ilijengwa na Kikwete, hii ya kwenda ya Morogoro Road. Sio Magufuli. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama amefanya Magufuli, Magufuli ni Chama cha Mapinduzi. Kikwete ni Chama cha Mapinduzi. Watu waambie wao upinzani wamejenga barabara gani? Hata kilomita 1. Haipo. Zaidi ya maneno tu. Katiba mpya, havisaidii, tufanye kazi.
Sema kuna wanaodai kwamba watu waingia kwenye uchaguzi bila kuwa na katiba mpya, tume huru ya uchaguzi.
Ndio. Sisi la mimi niseme ndugu yangu Dani, uchaguzi utakufanyika.
Nadhani kwamba kuna haja ya kutengeneza tume huru ya uchaguzi.
Kwa sababu wasipoingia ACT Wazalendo wataingia. Wasipoingia CUF wataingia.
Wote Kigoma.
Wasipoingia UDP wataingia. Hawajasema ACT watagoma, CUF watagoma. Haiwezekani. Kila chama kina principle na kanuni zake. Sasa kama kanuni ya Chadema wao ni kugoma, ACT wao watakuja. Tumefanya uchaguzi juzi hapa, uchaguzi wa Mbarali. Chadema walikuwepo? Sio wamegoma. Uchaguzi hujafanyika. Uchaguzi umefanyika, mbunge kapatikana, kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wa Kigoma, tunawashukuru sana. Watakuwa tupunguzia kazi nzito. Umeelewa? Ili hao wengine waingie, tuingie nao tukawachape, tuendelee na kazi. Lakini kusema tu kwamba uchaguzi hautafanyika, na niseme tu ndugu yangu mwandishi, Chadema wangekuwa na akili, wangekaa sana karibu na mama. Mama ni yake ni njema, hajawakatalia kuhusu katiba mpya. Ila alichowaambia katiba mpya ni mchakato. Huwezi kufanya kitu cha haraka haraka, una katiba mpya leo. Uchaguzi 25 leo utapata wapi? Alafu by the way, mimi naamini hawa ndugu zangu wa Chadema wangekuwa na akili, wangesingeidai sasa hivi. Leo wana mbunge bungeni mule, kwa sababu katiba lazima ikazimiwe bungeni. Leo tukipeleka mule asilimia 90 na na 8 ni CCM.
Anasema kwamba hawajapata haki yao ya kimsingi, hoja ya msingi ni kwamba uchaguzi, let's say tuzungumzie uchaguzi wa 2020, yani kwa nguvu yao waliokuwa nao haikuwa ni nguvu ya wao kupata mbunge mmoja.
Nasema ndio. Ndio. Aisha ameshapita huko, ameshapita. Sasa utawala huyu ni awamu ya 6 ya Mama Samia.
Kwa tutegemee safari itakuwa ni safi zaidi tofauti na
Ndio nachosema kitendo cha kung'ang'ania wao katiba sasa. Hata leo mama angeamua kwamba haya tuende tukabadilisha katiba, tupeleke bungeni. Bunge limekataa, si la chama kimoja. Yeye mama anafanya nini? Hana uwezo kuingiza hao ya kwao. Wao wangekuwa ni wana akili, wangepambana kutafuta wabunge, si wapi formula, wabunge na wenye na wawakilishi waingie mle ndani.
watapataje sasa na kati kwamba bado wanakosa nani,
Wanakosaje wakati wanaona mabadiliko? Kipindi cha Magufuli mikutano walikuwa wanafanya, walikuwa wanazungumza.
wanahofia labda panga lile lile nalo 2020 litatokea tena,
Hapana, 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 hapana. Ndio nikwambie Dani, sisi Chama cha Mapinduzi tunajipanga. Sisi tunajipanga tukijua kama tunaenda kukutana na adui.
na mnaamini kwamba adui yenu ana nguvu,
Umeelewa? Tunajua tunakutana na adui. Kwa hiyo tunajipanga mpaka sasa.
lakini pia mnaamini kwamba adui yenu ana nguvu pia.
Adui ni adui tu, hata kama anakuja na kirungu au anakuja na bunduki, adui ni adui, kwa sababu hicho kirungu anaweza kupiga nacho na ukafa. Kwa hiyo sisi tunajipanga. Wao badala ya kujipanga wanafikiria kwamba hao watu watatuibia, watafanya hivi. Hapana. Sisi sasa hivi tunajipanga. Ndio maana hata kwenye chama mwenyekiti wetu Samia anawaambia hawa wawakilishi, fanyeni kazi za wananchi, usipofanya utadondoka. Umeelewa? Kwa maana yake mama hazima yake anataka kuacha heshima kwamba the first woman kwenye nchi yetu ambaye ametengeneza demokrasia kubwa. Kwa na sisi anatupanga kwamba jipambanieni, fanyeni kazi, onesheni kazi ili mchaguliwe. Sawa? Kwa mama tuambie laleni tu kwamba bana polisi watawasaidia. No. We are fighting. Sasa ndugu zetu wanafikiri katiba ndio itaenda kuwasimamia uchaguzi. Wamesahau katiba hii iliyopo. Mbowe amekuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, KUB. Anatumia gari ya serikali, mlinzi wa serikali na anapata budget ya serikali. Katiba hii Lissu amekuwa mbunge na waziri kivuli wa nchi, na jimboni kwake ambako kulikuwa na mitaa zaidi ya 63, mitaa yote ilishinda yeye, akatuachia mitaa mitatu CCM. Katiba hii wakina Halima Mdee waliingia, zaidi ya wabunge 70 waliingia katiba hii ambayo leo wanaitukana. Na sio kwamba mama amekataa kubadilisha katiba, kasikiliza maoni yao, kawaambia kukataa katiba ni mchakato. Hebu tuone vitu vya kubadilisha sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi vya msingi, tufanye amendment. Baada ya uchaguzi hapa katikati wananchi wapewe elimu. Wananchi wakishaelimika baada ya uchaguzi, na nyinyi mtakuwa tayari mko bungeni, mna madiwani, mna wenye viti, tukabadilishe katiba. Lakini unasema bwana, mimi Simba nataka kucheza na Yanga, alafu nasema Yanga msije uwanjani, nendeni mtu mkacheze wenyewe Simba humo ndani. Are you serious? Wewe mimi nabadilishaje katiba kati katiba itakayoenda bungeni ikajadiliwa na vyama vyote? Mimi niko peke yangu, naenda kujadili, mimi nitapitisha ninachokitaka tu. Kwa hiyo ndugu zangu wa upinzani, fikirieni mara mbili. Muache uoga. Nyinyi njoeni tukacheze hii ngoma uwanjani. Mkitupiga poa, tukiwapiga poa. Ila hatutegemei sisi kupigwa. Tunategemea nyinyi kuwapiga tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu mwandishi, mimi niseme tu upinzani waache uoga. Wafanye kazi. Watangaze, waandae ilani nzuri ya kuja kushindana na sisi. Ila sisi ni best katika kuandaa ilani na utekelezaji, na tunaisimamia vizuri.
Wapinzani wenu wanaamini nyinyi kila siku ni wezi, yaani kila siku mnawaibia.
Na kwa kuwa na notion ya kufikiria kwamba kila siku tunawaibia, wataendelea kupotea. Kwa sababu mwisho wa siku kama wewe kila siku umeshazoea kusema mimi naibiwa tu, hata kama uibiwi unakimbia kivuli chako, watapotea. CCM ya sasa hivi ni CCM imara, ambayo imefanya kazi inaonekana. Mimi ukinipa jukwaa sasa hivi ndugu yangu Dani, ukaniambia nifanye nitangaze mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nipe masaa 3 4, nitaongea peke yangu tu na sitayamaliza. Lakini kazi ya upinzani ni kukosoa.
Lakini pia sisi kazi yetu tukikosolewa tunarekebisha. Ndio maana tumekosolewa kwamba bana mkataba huu hauna ukomo, mkataba huu hauna zile key performance indicator, mkataba huu unaonyesha sisi bandari imechukuliwa yote. Tumeyasikia, tumeyarekebisha, tumesaini mkataba, tunasonga mbele. Kwa hiyo wao watapiga kelele, sisi tunasikia mazuri tunachukua, mabovu tunaachana nayo. Lakini hatutakubali.
Sema wapinzani wanawasaidia sana.
Hii ndio kazi, hatujakataa upinzani na tunawaheshimu, waendelee kusaidia hivyo hivyo. Lakini sio kuongoza dola.
Natamani bunge lijalo wawepo bungeni.
Wawepo, hata mimi binafsi natamani wawepo wabunge, yaani wabunge wa upinzani wawepo. Ndio bunge linakuwa na challenge, lakini tukiwa tunaongea wenyewe inakuwa ina maana gani?
Mnawamisi pia bungeni
Tunawamisi tu. Hata mimi nilivyokuwa diwani nilikuwa nawamisi upinzani, kwa sababu napenda pale unapoenda kutangaza kuongea hoja unafikiria napambanaje na adui yangu. Lakini pia hoja zao tunazichukua zile za msingi zinatusaidia serikali kuweza kumove kwa maslahi ya taifa haya.
kwa maslahi ya Tanzania.
Lakini hatuwezi kusema tunawakataa wapinzani. Hata mama hawakatai. Ndio maana alikuwa akimwalika Mbowe, akimwalika Zitto, yuko nao, wana mtukano, wanafanya, anawaita, yuko nao friend, kwa sababu Tanzania ni yetu wote. Na wote hatuwezi kuwa na itikadi moja. Lazima wawepo upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, ndugu mwandishi, niseme tu kwamba kwa kifupi ya mimi ya kwangu ndo hayo. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya siku ya jana, na Watanzania waliopo nyuma yetu, nyuma yake wanampongeza sana, isipokuwa ndugu zetu wa upande wa upinzani. Wao kazi yao kupinga, wanapinga hata leo mema. Kwa hiyo wataendelea kupinga mpaka siku ya mwisho hivyo hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.